Jezi zilikuwa printed jezi 800 zikaisha. Kwa hiyo zilikuwa jezi 800 pale pale wakati natangazwa pale. Limited edition. Sijui hiyo inaeleweka. Yaani mnakuwa na namba maalum na idadi maalum kwamba tunataka tutengeneze jezi hazipo kila siku. Kwamba tunafanya kwa project kwamba sasa hivi tutatengeneza jezi labda 2000 za mchezaji fulani. Zikiisha basi. Na mara nyingi huwa tunatumia pale mwanzo wa msimu au usajili mpya kama Fei unaomtaja, tulitengeneza jezi nyingi tukauza. Ibrahim Ajibu wakati amekuja ilikuwa hivyo. Huwa tunatumia kwenye kuhype usajili mpya. Tunataka tu extend, tutoke huko sasa tuende kwenye kufanya iwe kawaida. Isiwe tu limited edition, iwe kila wakati mtu akienda dukani ananunua. Tatizo utamaduni wa Tanzania hauko hivyo. Watanzania wanataka jezi waweke majina yao, yani hivyo ananunua jezi ya klabu, sio jezi ya mchezaji mmoja. Toka tu change hiyo mentality, lakini kidogo kidogo, haiwezi kuwa tuamka asubuhi mbadilika watu, ngumu. Kwa sababu mtu anaona kasha nunua jezi ya timu yake basi inatosha. Lakini ili anunue jezi nyingi lazima anunue jezi yenye jina. Kwamba unanunua jezi ya mchezaji huyu, kesho kwa kufurahisha huyu umenunua jezi yake, unakuwa nayo hii ndio itakuwa sawa. Na ni kitu ambacho kinataka muda kidogo kukibadilisha kidogo kidogo, kuepuka labda hasara. Unaweza mkaprint jezi nyingi afu zikakaa tu dukani, watu wanataka wanunue isiyo na jezi, isiyo na jina, akaweka jina lake au ikae hivyo bila jina. Kwa hiyo nayo inabidi kidogo kidogo na approach kidogo kidogo. Ndio maana tumeanza kwa wachezaji wapya, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tutakuwa tunabadilika kidogo kidogo na tuone watu wanapokeaje. Shabani Juma sio mchezaji wa Azam. Juma amekuja Azam, ameomba kufanya mazoezi. Hana timu kwa kipindi hiki ambacho hana timu, anataka kufanya mazoezi ili aweze kutunza kipaji chake kwa sababu anahisi kwamba bila kucheza anaweza akapotea. Na tumemkubalia anafanya mazoezi na sisi kama utamaduni wetu, kwa sababu tumekuwa tukifanya hivyo miaka yote. Wachezaji wengi sana wanafanya mazoezi hapa. Hivi niwaambie, sio vizuri, lakini kuna mchezaji mmoja wa timu kubwa sana ya nchi hii amekuja kufanya mazoezi hapa leo asubuhi. Lakini yeye amefanya mazoezi gym, na amepewa mpaka mtaalamu wa kumsaidia, na imekuwa kada yetu hiyo. Hata msimu uliopita Hassan Dilunga ilikuwa hivyo, nimesema mara nyingi. Wachezaji wengi sana. Sisi tulikuwa Arusha hivi juzi, tumemwona kuna timu ilicheza na Mbuni, timu ya iko daraja la kwanza ni championship. Wana kipa mmoja Mkongo. Ndio nimeona kule wanashtuka, yule kipa alikaa hapa mwaka mzima hapa anafanya mazoezi. Alikuja tu, kuna kocha wa Vita, kocha wa fitness wa Vita, kwa sababu tu si kama klabu tuna mawasiliano na vilabu vingi. Kwa yule kocha akasema, bwana, kuna kijana wangu yuko Tanzania anatafuta timu, lakini kwa sababu kati wana timu tunaomba afanye mazoezi kwenu, tukamruhusu kufanya mazoezi hapo mwaka mzima. Kwa hiyo ni kawaida si kuruhusu watu kufanya mazoezi. Wakina Steven Dua, kama mnamjua sio Steven Dua, kuna beki moja yuko Kagera Sugar amekaa hapa mwaka kama na nusu sijui anafanya mazoezi hapa mpaka baadaye kaenda Namungo, hivyo maisha yakaendelea. Wale JKU wamecheza shirikisho na Singida, kuna beki wao mmoja wakati pale chini ni Mgana, alikaa hapa muda mrefu tu, amekaa sana hapa anafanya mazoezi, afanya mazoezi, sasa hivi kasajiliwa JKU. Kwa hiyo sisi mtu akiomba mazoezi kufanya mazoezi na kama nafasi ipo tunamruhusu. Ndio sasa hivi zamu ya Juma Shamarika inacheza vizuri, wachezaji wanabadilika. Kuona timu nzuri kikosi kinavyokuwa involved kwenye kila mechi. Ukiangalia kuna watu ambao mechi za nyuma hawakucheza wanazidi kuingia kidogo kidogo kwenye timu. Kwa hiyo na hizi mechi tatu tu katika wachezaji tulionao msimu huu, wachezaji wachache sana ambao hawajacheza, ukiacha nafasi za golini, lakini hawa wachezaji wengine na nafasi zingine za ndani. Kwa hiyo natarajia kwamba timu itazidi kuimarika na tutakwenda kuipima kwenye mechi za ugenini. Mwalimu ataendelea kufanya kazi yake katika kuimarisha timu, mapungufu ambayo amekuwa akiyaona, lakini kikubwa kujenga ile hali ya kutokata tamaa. Hii mechi tumeshinda hapa na Singida, dakika za mwisho kabisa, unaofunga goli dakika zile, maana yake uliendelea kutafuta mpaka mwisho. Kwa hiyo ni jambo zuri na linaonyesha ishara nzuri.